Binadamu tuna viungo mbalimbali, kila kimoja na kazi yake. Hata kama ni kidogo, lakini kinaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana. Kama ulivyojionea katika jina la video hii, leo ningependa nikuletee mambo kadhaa ya kushangaza na ambayo hukuwahi kuyawaza kuhusu pua yako. Kiungo kidogo sana ambacho kina umuhimu mkubwa sana kwa mwanadamu, kuanzia kiafya pamoja na muonekano. Na kama huamini hilo, ondoa pua yako ubaki na matundu, uone sura yako itakavyobadilika. Madaktari wanathibitisha kuwa licha ya udogo wa pua, lakini ni kiungo muhimu sana kinachokufanya uendelee kuwa hai. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, mchujo wa hewa. Sihitaji kukueleza kuwa tunaishi katika ulimwengu uliojaa na hewa chafu na mbaya, na hapa naomba unielewe kuwa simaanishi hewa inayonuka tu. Hapana, maisha yetu ya sasa yamezungukwa na vitu vingi sana vinavyotoa hewa ambayo si salama kwetu. Usipovuta moshi wa gari au pikipiki, basi utajikuta umesimama pembeni ya moshi wa taka zinazochomwa, au nyuma yako kuna muuza mishkaki anayekufukiza moshi kutoka kwenye mapishi yake. Na hapa sijawataja bado wanaovuta sigara, hivyo unakuta kwamba hewa si safi. Sasa hapa ndipo Bwana Pua anapokuja na kuonyesha uwezo wake katika kuchuja hewa. Kupitia pua, vijidudu, vumbi na vitu mbalimbali visivyohitajika katika mfumo wa upumuaji huchujwa. Katika ukuta wa pua kuna seli zenye vitu kama vinywele vinavyoitwa silia ambavyo huchuja takataka zisiende kwenye mapafu, badala yake huzipeleka kwenye koo na kuchukuliwa na mate mpaka tumboni, kwani tumbo huvumilia zaidi taka kuliko mapafu. Namba 2, ulinzi. Pua zako hukupa ulinzi mkubwa sana kuliko unavyodhani, na ulinzi huu hutokana na uwezo wako wa kunusa. Kuna baadhi ya hatari unaweza kuziepuka endapo utasikia harufu haraka kabla hatari haijawa kubwa. Mfano wa harufu hizi ni kama kuna kitu kinaungua kama vile nyaya au harufu ya moshi fulani. Hivyo unaweza kujiokoa na hatari ya moto kwa kusikia harufu kabla ya moto haujawa mkubwa. Vile vile baadhi ya gesi hatarishi au za sumu huweza kutambulika kwa harufu zake. Hivyo wale wasio na uwezo mzuri wa kunusa harufu wanatakiwa kuwa makini sana katika kuepukana na hatari hizi. Namba 3, chakula. Licha ya kuwa tunakula kwa kutumia kinywa, pua ina nafasi kubwa sana katika kutufanya tusikie ladha ya chakula, na ndiyo maana mtu akiwa na mafua au tatizo lolote linalohusiana na kutokunusa vizuri, anaweza lalamika kuhusu kutosikia ladha ya chakula. Lakini pia katika upande wa afya, pua hukusaidia kutokula vyakula vilivyooza kwa kuwa utanusa harufu ya chakula hicho na utajua kama kimeoza au la. Namba 4, kumbukumbu. Ulishawahi kutazama filamu alafu ukaona kuna mtu ananusa nguo ya mpendwa wake aliyefariki, kisha kwa huzuni anakaa na kukumbuka matukio ya nyuma? Okay, ngoja nikupe mfano halisi. Ulishawahi kupita njiani au sehemu fulani ukasikia harufu fulani ikakukumbusha matukio fulani ya mtu fulani? Basi fahamu kuwa hiyo ni kazi ya pua kupitia harufu, kwani kuna muunganiko wa pua na sehemu ya mbele ya ubongo ambapo kuna kumbukumbu mbalimbali. Hivyo unaposikia harufu, kumbukumbu kutoka sehemu hiyo ya ubongo huja na kukufanya ukumbuke sehemu ambayo ulisikia harufu hiyo hapo kabla. Namba 5, sauti. Hili ni eneo muhimu sana, na hapa ndipo unaweza sikia kuwa mtu anaongea kama amebana pua, kwani katika pua kuna mchakato mkubwa sana wa kuifanya sauti yako itoke kwa namna inavyotoka pale unapoongea au kuimba. Michael Jackson ni shahidi wa hili, kwani katika harakati zake za kutengeneza pua, kuna wakati pua ilibanwa sana kiasi kwamba akawa akishindwa kuimba, ikabidi akairekebisha tena. Na hii ndiyo sababu mtu akiwa na mafua au shida fulani katika pua, sauti yake hutoka tofauti kabisa. Hivyo iheshimu sana pua yako. Namba 6, marekebisho ya joto. Kama ambavyo takataka na vumbi havitakiwi, koo na mapafu pia havipendelei joto linalozidi wala baridi iliyozidi. Hivyo mchakato wa kupooza au kuongeza joto kwenye hewa inayoingia ni kupitia pua. Kitendo cha hewa kupita katika pua zako huifanya hewa hiyo kuwa na kiwango cha joto sawa na mwili wako, lakini pia Kitendo cha kupasha hewa joto ni kawaida na hutokea sana kuliko kile cha kupooza. Ndiyo maana kukiwa na baridi kali, utashangaa pua inatoa kamasi jembamba kila wakati. Hiyo ni moja ya njia ya kuongeza joto kwenye hewa na kuipa unyevunyevu pindi ingiapo katika mapafu. Namba 7. Kujamiana. Ni jambo la kushangaza sana kwamba pua inahusika katika masuala ya mapenzi na kujamiana. Wataalamu wanaeleza kuwa hisia za kunusa na harufu ya mtu, iwe ni manukato au sabuni anayotumia, huweza kuamsha hisia za mapenzi baina yao. Ndiyo maana watu wengi wanapenda kuogea sabuni za manukato au kupaka manukato pindi wanapokuwa na wenza wao ili kuwafanya wahamasike zaidi. Namba 8. Matengenezo. Kama nilivyokueleza kuwa pua haitumiki katika kupumua na sababu nyingine za kiafya tu, bali pia katika eneo la muonekano. Na hapa ndipo utakutana na watu wenye mitazamo kama Michael Jackson ambao wamekuwa wakitumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya pua zao. Michael Jackson anadaiwa kupenda kurekebisha pua yake kutokana na kuwa baba yake alikuwa akimtania na kumcheka sana kuhusu pua yake kuwa kubwa. Lakini si yeye tu anayefanya mchakato huu. Maelfu ya watu wamekuwa wakifanya marekebisho ya pua zao, wakiwemo watu kutoka maeneo ya Uarabuni ambao wamekuwa wakichukia sehemu ya pua zao iliyoinuka, hivyo wamekuwa wakiiondoa. Na imani umefahamu mengi kuhusiana na pua yako, hivyo itunze ili ikutunze. Na imani umekwisha subscribe, na kama bado tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.